Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiyil ummi al-hadi ila siratil mustaqim wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Dr. Said Hussein Al-Afani mwenye kitabu Salahul Umma fi Uluwi al-Himma, kitabu chenye juzuu 7, kwenye juzu ya kwanza tena kwenye mlango wa kwanza, kwenye juzu ya kwanza tena kwenye mlango wa kwanza, alipokuwa akichambua wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabun, chini pale kuna maneno akasema, man saffa sufiya la wa man kaddara kuddira alayhi. Maneno makubwa sana. Doktora anasema yeyote yule atakayeyatengeneza mahusiano yake mazuri na Mungu wake atatengenezewa, atawafikishwa kuyapata mahusiano. Wewe kama wewe ukiamua kwa maksudi kupambana na nafsi yako ili uyatengeneze mahusiano yako na Mungu wako. Watu wa tasawuf wanasema alaka ziko mbili. Kuna alaka kati ya mtu na watu, kwa maana mahusiano yako wewe na watu wenzio, lakini pia kuna mahusiano yako wewe na Mungu wako. Yawezekana ukawa na mahusiano mazuri na watu, lakini ukakosa mahusiano mazuri na Mungu. Sasa ukiamua kwa maksudi kupambana na nafsi yako ili utengeneze mahusiano yako yapate kuwa bora na Mungu wako, Dr. Said Hussein Al-Afani anasema sufiala, atawafikishwa, atatengenezewa mahusiano yake hayo. Lakini waman kadara, kwa kiafu sio kwa kafu, waman kiadara, na atakayeyatibua, atakayeamua kwa maksudi kuyavuruga mahusiano yake na Mungu wake, kudira alai, atasukumwa huko huko. Mungu atakususa, atakuacha, utaharibiwa. Alipokuwa akifunga maneno yake Al-Ustadh Hussein Salim, Allah yarhamu wa yutawilu umra, alifunga na maneno kwamba tujue sisi ni umma bora kwa sababu tuna mtume bora aliyependwa, nasi tumependwa. Tutengeneze matendo yetu. Maneno yale tunayaambatanishia na maneno haya, kitabu Salahul Umma fi Uluwi al-Himma cha Dr. Said Hussein Al-Afani. Nini maana ya maneno haya? Mtume Muhammad Ambaye sisi tumemkusanyikia hapa, amekuja kuitengeneza jamii, amekuja kuutengeneza ulimwengu, na kila mmoja anahusika na kitabu cha Qur'ani, lakini pia na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi basi kila mmoja ana kila sababu ya kujitazama yeye. Ulimwengu wa leo tuache huko. Ulimwengu wa Dar es Salaam, maisha ya Kidar es Salaam ni maisha yanayoonekana ni maisha ya kuigana, ni maisha ya kuigana, bali kuna watu wanawalazimisha watu kwa namna wajuazo wawafuate wao katika mitazamo yao tofauti. Sasa man safa sufiyala wa man kudira kudira alai. Ishi kivyako. Misikiti hii, madrasa hizi, jamii hizi, Facebook, YouTube na makorokoro mengine ya kupangusa. Ukisoma na ukifuatilia unaona namna gani watu wanajitahidi wao wapate kuwa ni miungu katika jamii. Yani kwa sababu yeye haelewani na fulani, analazimisha na wengine wamfuate katika hilo, na watu wanakubali kufuata hilo. Mahusiano ya Waislamu yanavunjika bila ya kujali naye pambana naye, naye gombana naye ni Muislamu mwenzangu, na nini kitazalikana katika magomvi haya. Sasa man safa sufiyala wa man kadara kudira alai. Ishi ukijua, tengeneza mahusiano yako wewe kama wewe. Huyo anayekuburuza ikifika siku ya Kiyama atakukimbia na hautapata uchochoro wa kutokea, atakususa. Idh tabarraa alladhina tabau min alladhina tubi'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina tabau law anna lana karra fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum hasarat. Hiyo ndiyo Qur'ani, na ndipo nitakapokaa hapo, sina nyongeza ya maneno. Itafika siku ya siku, uliburuzwa, ulikubali kuwa mkokoteni, utaharibikiwa. Watathubutu kulalama mbele ya mahakama ya Allah siku ya Kiyama wale ambao waliishi kuwa ni jumbe ndio kazi yao kufuata mkumbo. Laiti tungalipata fursa nasi ya kuwakataa hawa kama ambavyo leo hawatutaki, nasi hawa tungewakataa, lakini ndio ushafeli, muda hautoshi. Katika riwaya ya Tirmidhi na Nasai, Mtume Muhammad anasema la yakun ahadukum immaatan. Katika riwaya nyingine la yakunanna ahadukum immaatan yaqulu in ahsana nnasu ahsantu wa in asau asatu walakin wattinu anfusakum in ahsana nnasu an tuhsinu ma'ahum wa in asau an tajtanibu isaatahum. Asiwe yoyote miongoni mwenu, Mtume anaongea na wafuasi wake, asiwe yoyote miongoni mwenu akawa anaishi kwa kufuata mkumbo, akawa anasema mimi wangu hawa hawana wafata, wakipatia na mimi umo umo. Wa in asau asatu, na wakikosea potelea mbali na mimi umo umo. Mtume anakataza maisha hayo. Acha kuwa unafuata mkumbo, angalia nini unachokifuata kitakusaidia. Walakin watinu anfusakum, zihimarisheni, zijengeni madhubuti nafsi zenu. In ahsana nnasu an tuhsinu ma'ahum, Ikiwa wale mnaowafuata wapo sawa sawa, ungeni mkono, ungeni behewa. Lakini wa in asau, wakipotoka, antajtanibu isaatahum, kimbieni, achaneni nao na kupotoka kwao. Riwaya nyingine Mtume Muhammad anasema innama taatu fi ma'rufin, mfuate mtu katika jambo la kheri. Utamaduni tuliojijengea walimu sisi wa madrasa na nyie maimamu ndio tunaowaambukiza hawa amin, watu wa kawaida. Yani tunalotaka sisi ndio hilo hilo bila ya kujali ni haki ama batili. Mara nyingi wanashangaa mwezi huu unamuona Juma Ramadhani ndiyo kindaki ndaki madrasa hii, baada ya miezi miwili hayupo tena, na yeye adui wa madrasa ile. Nini kimetokea? Na akitoka anaondoka na kundi la watu, alafu wenyewe tuko fresh tunajiita wapenzi wa Mtume Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maiki zako.
Hii ni Mtoro TV.